Cha Miracle, timu ya Miracle inaitwa Miracle kwa Kifaransa, kwenye lugha ya Kifaransa. Tayari wapo katika uwanja huu, kitambaa chao hicho, moja kwa moja kitambaa chao ndo hicho. Moja kwa moja tukiwa na kitambaa cha Afren, mwenyekiti wa Afren akijaribu kutoa maelekezo mawili matatu. Yeye ndo anajaribu kuelekeza na walimwende wawili, watoto watatu pale wakiwepo wa kike. Moja kwa moja tuko na Bilombe, timu yenye makombe, timu kubwa sana, timu kubwa sana. Sema Bilombe timu kubwa. Ambao moja kwa moja tuko na Bilombe ikiwa inaongozwa na wanadada mmoja amevalia namba 10, pia vile vile wakiwemo vijana watatu, ndio anashikilia nembo kuu ya timu ya Bilombe. Na bado viongozi jaribu kutembea. Moja kwa moja tupo katika tournament hii, tournament kubwa sana, inaweza kuwashikilia kuipata rekodi iliyokuwa bora ndani ya timu hizi, ukapata rekodi iliyokuwa bora ndani ya timu hii. Ukiangalia Eriki pale amepata nafasi na Asria akiwemo golikipa mahiri sana mkongwe, kipa mahiri sana mkongwe. Wachezaji wanajaribu kupashapasha. Wachezaji wanajaribu kupashapasha. Ukimwona pale mtaalamu Bonere yupo. Ukimwona Baja yupo pale na Asria akiwemo. Mwalimu ameanzisha wachezaji wazuri sana. Umeona Sadi mkongwe. Tayari tuna Sadi mkongwe, Mirake nao vile vile wapo. Bila kujisahau Mirake wapo wametulia. Final hii ni nzuri kwa kweli. Viongozi, watu mashuhuri wamealikwa, viongozi wenye heshima wamealikwa, watu mbalimbali wamealikwa. Nakwambia kwamba uwanja umetanda kabisa, umetanda idadi kubwa ya watu. Uwanja umetanda idadi kubwa ya watu. Ukiona Mwalimu Karimu akijaribu kupeana maelekezo na mchezaji aliyekuwa mkongwe Magari, jaribu kupeana maelekezo mawili matatu. Mwalimu Karimu akijaribu kupeana maelekezo na mchezaji mkongwe. Safu ya Bilombe ndio hii hapa, wamevalia jezi weupe na blue kwa mbali vile. Asante sana, final hii ni nzuri sana, final itakuwa imependeza. Final itakuwa imependeza, viongozi mbalimbali ndio wanaingia uwanjani kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa wachezaji.
Ya Miracle FC
Viongozi mbalimbali wameingia, inaitwa fair play hiyo.
na timu ya JHE
Inaitwa fair play, ni kwamba ni kipindi cha fair play.
wa fainali ya I'TATA Cup.
Bado Bilombe tupo, tukiona mkongwe Sadi hapo ndiye beki kisiki wa timu na watu mbalimbali.
Kwa hiyo leo kumefika tamati kwenye daraja la kwanza, lakini daraja la pili fainali yake itakuwa Jumanne uwanja wa Area ya Tatu.
Bado tupo moja kwa moja, waheshimiwa mbalimbali wapo jaribu kupata maelekezo mawili matatu kutoka kwa waheshimiwa mbalimbali, na hii moja kwa moja inafurahisha.
Tulitaka tuwajulishe hilo, na leo ndiye hapa ni mwenyekiti wa shirikisho Abema Yone Kinua.
Nembo ya Bilombe, timu kubwa sana kambini, timu kubwa sana kambini hiyo. Ukiangalia hata mwaka wake ni kwamba imechukua muda mrefu kabisa,
Tuna uongozi wote wa kambi mahali hapa pamoja na wenye viti wa vilabu na wadau mbalimbali.
1997 tayari tukiwa na Bilombe, tukiwa na Bwana Leki hapa, kiungo bora, mkabaji mzuri sana, tukiwa na Sadi, wachezaji mbalimbali kina Molau hapo na watu wengine vile vile.
Wacha niseme karibu kwa wajumbe wote
Tupo timu kubwa, ni timu kubwa ambayo imeshazoea mambo ya mashindano.
ya fainali
Bwana Nasri yupo ambaye anaitwa mchezaji mwenye pumzi kubwa, hachoki.
kwa sababu wameitikia wito wetu kama shirikisho la mpira hapa kambini Nyarugusu.
Tukiwa na Bonere hapa mtaalamu vile vile tupo. Tuna golikipa mkongwe. Ni timu nzuri ambayo imesheheni vipaji vizuri, wameshatangaza jina kubwa.
Kwa hiyo kwamba
Moja kwa moja tukiingia katika staff ya Malefa na kamisa wao yupo.
mgeni wangu wa
Marefa amefanya kazi nzuri sana.
mwenyekiti wa kambi ya kambi pamoja na mwenye viti wa vilabu au tunawapa fursa ya mbili na
Bado tupo. Marefa amefanya kazi kubwa, wakiwa wamevalia jezi yao nyekundu kwa njano kwa mbali, njano si njano vile. Tunaingia moja kwa moja timu ya Miracle. Ni timu ambayo imesheheni vijana wasiokata tamaa, wapambanaji wazuri, mmoja baada ya mwingine.
sasa kama ndani labda ataongea kwa dakika moja, ili labda atahamasisha watu wengine kusaidia vijana wetu.
Timu ya Miracle, timu ambayo imesheheni vijana wazuri, imeshafika finali mara mbili ndani ya ligi ya kambini ya Nyarugusu walipochanganya Warundi na Wakongo.
Karibu karibu.
Imecheza finali ya kwanza na D1 kwa imepigwa goli moja.
Mwenyekiti wa vilabu, karibu.
Moja kwa moja timu ya Miracle ni timu nzuri ambayo inaonyesha ushujaa kwamba inaweza ikatoa matokeo mazuri muda wote ule. Hii ni fair player, wachezaji wakingana pata risala fulani fulani.
Mimi naitwa Isaya Saleh Mato, ni mwenyekiti wa wenye viti hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Tunawapa big up sana. Tumeona golikipa pale mahiri ambaye bado hajapoteza hata ushindi muda wote ule, iko imara.
Mimi labda tu sina mengi ya kusema, ila tu niwatakie bahati nzuri timu zote ambazo zimefika fainali kwa siku ya leo.
Bado tupo katika timu ya Miracle, tuko na viongozi mbalimbali, watu wakijaribu kupata mawili matatu. Hii ndo nembo mama ya timu ya Miracle. Moja kwa moja kiongozi anajaribu kusoma risala akiwa na kiongozi wa Afren.
Mungu awabariki sana, alafu mchezeni mpira mzuri sana, utufurahishe.
Mtazamaji wetu hapa tukiwa na namba mbalimbali za wanjani.
Asanteni sana, tunaona muda umeenda, tunashukuru.
Moja kwa moja ni kiongozi wa Afren huyu anazidi kutaja
Sasa tutangaze ndani ya karibu
na kukazia watu. Tukiwa na namba 16 kama vile kapteni, namba 17, 15.
mchezo Amani ambaye anayeongea anaitwa mdhamini wa ligi hii kwa majina naitwa Metre Irange Yondo I'tata.
Tukiwa na namba 5, tukiwa na namba 6, tukiwa na namba 14, tukiwa na namba 4, namba 10, akiwemo namba 7, namba 18 ambaye ndio goalkeeper, kavalia njano. Kama unavyoona hapo. Ndio bado tunapata risala mbalimbali toka kwa viongozi wa Afren.
Nawatakia wachezaji wote ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwatawala.
Tukiwa na kamati kwa marefa.
Lakini pia ningeomba
Tukiwa na kamati kwa marefa. Bado na stafu.
kwa hawa watakaocheza leo kwa ajili ya kugombea
Tukiwa na timu ya Bilombe. Wameandika moja kwa moja Bilombe FC, hilo ni jina la kueleza kwamba timu yao ni bora.
kapu, tuvijue, tuvithamini, tuwajue wengine na kuwathamini, ili kwamba tuende vizuri na tuje tumalize vizuri.
Tukiwa na bwana kina Bone hapa, kina Heritier mchezaji alitoka Manakali, fanya vizuri sana. Wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Bado tuko na mkongwe Sadi hapa, naona kiatu kinazidi kumwasha mguuni, kiatu kinazidi kumwasha mguuni.
Pia nafanya mwaliko kwa yeyote anayeweza kuwa na hamu ya kuchezesha ligi, karibu, sio gharama nyingi, ili mradi tu ukae chini na uongozi uliopo, ili kwamba na wewe ufikie kufanya kitu kama na hiki.
Kiatu kinazidi kuwawasha miguuni. Yaani utakuta wachezaji wote shamra shamra zao ni kwamba wanajaribu kutikisika tikisika, ina maana kwamba viatu vinawasha miguuni. Vinawasha miguuni, watu hawajatulia.
Kwa hilo na
Moja kwa moja viatu vinawasha miguuni, wanasubiri tu firimbi ya mwisho.
asanteni. Tusiruhusu sana hawa wastaafu professional, huyu ni mstaafu kwenye Afrika.
Tumepata mawili matatu kutoka kwa viongozi na bado tunakuletea fainali hii kati ya Bilombe FC na Miracle. Timu inatoka zone ya 10 kule. Imefanya vizuri ilipoweza kumbamiza Abetwa Abeye goli 2-0. Timu ya Miracle imefanya vizuri. Pia vile tuliweza kuona timu ya Bilombe imefanya vizuri baada ya kuifunga timu ya AB1 kwenye mtuano, imefanya vizuri. Pia vile vile kambamiza SD Sporo goli 1, na matokeo kwa ni mazuri kwamba timu ya Bilombe imeonyesha ushujaa. Nilikwambia kwamba ni timu ambayo ina sheheni vipaji vizuri, wachezaji ni majina wenye uwezo wa kuperform popote pale walipo.
Muda wa miaka 4
Ukiwaingiza kwenye timu yako tujue kwamba wana nafasi.
ilibidi niacheni
Mchezaji yote ambaye utakayemchukua hapo ukimpa nafasi kwenye timu yako ujue kwamba wewe una uwezo tu kunyang'anywa muda wote. Hautakuwa unalalamika kusema kwamba mimi nimelalama sijui nini nimeonewa, hamna.
na mingi, lakini
Bado tupo katika mahojiano, wanafuata mahojiano hapo 1 2 3. Na tukiangalia utandazi wa watu ni kwamba wamesheheni, watu wamesheheni, kundi kubwa la watu.
sheria za mpira, mkijua
Nikwambia kama idadi hii ya uwanja inaweza kufika hata watu zaidi ya 20,000 au watu kama vile kiwango cha watu 7,000.
maneno matatu tu ndio inaongoza mpira kwa ulimwenguni:
Upande wa Bilombe ndio huu hapa tayari watu wameshatega kabisa, wamejiandaa vizuri.
kushinda, kushindwa au kugawa.
Bado tuna mashabiki na watu mbalimbali, ulinzi upo full kama kawaida. Kundi ya masungusungu ipo, yani haijataka utani.
Na naomba mtekeleze hilo, na msinai
Ni ligi ambayo haina utani. Penali siku zote hakuna utani.
msiwateke watu ambao wote wanaacha makazi zao wanakuja kuwaona, waone mpira mzuri utakavyoanza na kuisha katika amani.
Atakayefungwa basi atakuwa ameonyesha uzembe. Atakayefungwa atakuwa ameonyesha uzembe. Mtazamaji, United TV bado iko nawe.
Unacheza pale moja kwa moja. Unganisha pale 11, kosa. Toa pale ile. Molaya ameokoa mpira vizuri sana. Cheza pale. Bonera anashika mpira. Anakokota mpira. Bonera anakokota mpira kuelekeza mashambulizi kwenye, anacheza na nani pale? Kabwe. Namba 9 huyo mfungaji bora kwa sasa. Goli 7. Mpira unaelekea kwenye lango la namba 15 anaondoka. Namba 8 anaingia. Akiwa amevalia suti nzuri sana bwana kocha wa Miracle. Cheza pale moja kwa moja. Rika anasukuma pale. Bado mpira unacheza kwenye lango la Miracle. Bilombe amefika sana kwenye lango la Miracle. Kwa kipindi cha pili Bilombe amefika sana kwenye lango la Miracle. Bado unacheza pale na Rika. Unacheza pale na mtu wa Miracle. 11 anaushika mpira huo. Anautupa pale wa Miracle. Unaenda nje. Unaelekeza mpira kwenye lango la Bilombe. Unatupa pale moja kwa moja. Bado hajacheza mpira huo. Yuko makini kabisa. Sadi ameguswa. Mpira unaelekezwa kwenye lango la, unaelekeza mpira kwenye lango la nani? La Miracle. Cheza pale. Leki anacheza pale moja kwa moja. Anacheza pale moja kwa moja. Anakokota pale.
Tengeneza pale. Anautupa pale. Jomba. Tupa pale moja kwa moja katikati. Mtu wa Miracle huyo. Unarudishwa pale Jomba. Anacheza pale. Bado anacheza. Sasa pale Leki. Baraka anacheza namba 2 mzuri sana. Bado anacheza na Bwasha. Baraka nafasi gol! Baraka anategemea kuipatia timu ya Bilombe nafasi. Baraka namba 2 mzuri sana katika ligi hii. Baraka amekuwa mzuri pasipo jinsi tulivyokuwa tukimzoea Baraka. Baraka alikuja amejiandaa, ana pumzi, anacheza vizuri, anakokota mpira, anatoa pesi zake, anakaba vizuri, ametimiza malengo, vigezo vya kuwa namba 2 bora kambini. Baraka anatimiza vigezo hivyo, na finali hii inamzirisha Baraka ni mzuri, ametengenezwa kwa muda mfupi na Baraka amekuwa mzuri. Bado unatupa pale Baraka anaokoa mpira, Baraka hajakata tamaa, anaupanchi kichwa, hajakata tamaa bado, anacheza pale, Washa anacheza pale, tupa pale moja kwa moja Jomba, anacheza pale Jomba, tupa pale moja kwa moja na bado Bilombe anashika mpira, tengeneza pale moja kwa moja, anacheza pale Bonere, mtaalamu huyo anacheza na Rika, lango kwenye lango la Miracle, mashambulizi ya kwanza moja kwa moja, mashambulizi yanaunganishwa na Rika, kosa. Ngoma ni ngumu kipindi cha pili. Kipindi cha pili ni hatari. Mashambulizi ni benda bika. Hawapeani nafasi. No kumpa mtu nafasi hapa. Cheza pale moja kwa moja. Cheza moja kwa moja pale. Okay, anacheza pale. Tupa pale. Miracle bado. Anampata pale Rika, kosa. Dakika ya 30. Watu wanasubiria, je, tutakwenda kwenye pena? Tupa pale moja kwa moja. Anacheza Bonere. Tengeneza pale moja kwa moja katikati pale upande wa chini. Ampiga pale Jomba. Cheza na Kabo pale, kosa. Tupa moja kwa moja pale. Seza pale Sadi. Sadi anacheza. Basi unagusa pale na Miracle. Namba 3 wa Miracle anacheza. Anacheza namba 5. Namba ndio namba 9. Anacheza namba 7 pale. Cheza pale namba 9. Anasukuma pale katikati. Unagusa pale na Molai. Kwa makini sana Molai wa mchezaji wa Bilombe. Bado anacheza na Leki. Mpira kokotwa pale, anasukuma moja kwa moja, kosa. Kabwe, kosa la jinai. Anafuata pale nani Leki huyo. Anaitwa Nzozi ile maarufu. Unatupa pale moja kwa moja. Cheza pale na Leki. Anacheza na Rika. Ni moja moja tu zinapigwa. Wajana anacheza mpira, kosa, tupa. Katikati pale. Cheza na Nasri. Nasri anacheza mpira huo. Anacheza pale na Baraka, namba 2 mzuri sana. Tegana mpira mzuri sana kutoka kwa Baraka. Leo ni hatari leo, finali hii imesheheni watu zaidi ya laki. Wakiwa wameenea zaidi ya 80 laki inaweza kufika au 70 ya watu. Pambano lingali kali kati ya Bilombe na Miracle. Unaelekeza kwenye lango la Bilombe. Bado namba 7 Miracle amefuata mpira. Namba 7 Miracle amefuata mpira. Bado namba 7 Miracle amefuata mpira. Cheza pale. Anaugusa pale moja kwa moja. 11 na punch pale. Sadi anautoa. Cheza pale moja kwa moja. Unatupa pale. Unacheza pale moja kwa moja. Unatupa pale moja kwa moja na Baraka. Baraka na uje kosa. Baraka kosa hilo. Mpira ulikuwa umeelekea kwenye lango la Bilombe. Na ulikuwa ni mpira hatari sana baada ya Baraka kupigwa cross akawa ameachia nafasi. Bado tunaendelea. Bado Anacheza na Zonzi. Bado sasa anaucheza.
Pambano ni mkali. Pambano ni mkali. Sasa ameshaingia. Mpira umekwenda upande wa
Walenga umekwisha huu. Sasa ni upande wa mapema.
Hakika yote ni kwamba bado tena mbili zimepita hizo. Anakwenda mchezaji wa Miracle. Anaucheza mpira huu, anaushika vizuri kabisa. Ametulia. Moja kwa moja anapiga. Miracle moja. Miracle moja. Ameshashinda moja. Bilombe wameshinda moja. Wameshindwa naye mmoja. Neema ameingia. Leo amevalia namba 7. Aliingia nafasi ya Nasri. Neema aliingia nafasi ya Nasri. Neema kaingia nafasi ya Nasri. Hiyo ni penalty ya tatu upande wa Bilombe. Anapiga moja kwa moja pale Nasri. Naye anapenda Neema moja kwa moja. Imrazi Neema amemhamisha. Hali imekuwa ni tete. Hali imekuwa ni tete kipindi cha penalty. Wachezaji wanazidi kupashana, kupeana pongezi. Mpira ni fair play. Tupa pale moja kwa moja mchezaji wa Miracle.
Bendera ameelekeza kwamba sio, haijapigwa kihalali hiyo. Kaelekeza kwamba haijapigwa kihalali. Bilombe tayari hali maji yako shingoni, maji yako shingoni. Wameshapoteza pena mbili, wamefunga moja, huku Miracle wakiwa wamefunga nafikiri mbili, wameshindwa moja. Alipiga hatua moja mbele, alipiga hatua moja mbele. Mwizi mdanganyifu. Final imekuwa babu kubwa, fainali imekuwa kubwa hii, imeleta ushindani. Miracle amekutana na G1 na timu ya G1 fainali iliyopita,